Pasi. Leo hapa nawaangalia waliokuwa wanasema pale atakiwa atoe pasi, yeye kuitoa pasi akashindwa.
Lakini Juma amefunga.
Jumayo mimi sina tatizo naye. Jumayo alikuwa kwenye top top performance.
Hii ni sasa na nyie mnaisema Irizar alafu hamna.
Sasa kwenye Irizar hapo ni moja kati ya mjadala wa hovyo unaojadiliwa kwenye mpira wetu.
Kwa nini?
Sijui kwa sababu hatuna vya kujadili, lakini mimi kwangu sioni kama lile gari linaweza likawa lina mjadala kwenye mpira kuliko mpira wenyewe. Yaani mpira una mengi ya kuzungumza. Kwamba kwa mfano tu ile performance ya wale watoto wa under 17, mimi nadhani ulipaswa kuwa mjadala mkubwa kuliko Eliza, kwa sababu Eliza ni
Kuliko Irizar. Irizar sio Eliza, ni Iriza.
Kwani ni Eliza au Iriza?
Iriza anayo Azam, si wao wengine hawana Iriza.
Kwa hiyo ni Eliza.
Iriza.
Wao wana Eliza, sio Iriza. Iriza anayo Azam FC na anayo huu mwaka wa tano si wa nne, lakini mpaka leo bwana Mlo yuko nyuma, hawa hayafiki.
Halo, hawamwagiwi.
Yeah. Azam anao mwaka wa nne, lakini mpaka leo hii niambieni faida ya Azam kuwa na lile basi kwenye ligi yetu. Si mwaka wa nne wanalo hii basi ambalo haliwezi kupeleka wachezaji hata Dodoma. Dodoma na kwa mimi sinalionaga linasafiri na mashabiki.
Wanaenda nalo mpaka Mbeya.
Mimi naliona halijawahi kupandisha wachezaji hapa na Mbeya.
Wachezaji wanapanda ndege.
Wachezaji wanapanda ndege, basi wa Afrika kule watalitumia.
Afrika ndio inawachukua wachezaji. Ndio.
Lakini kiuhalisia lilitakiwa limekuja labda lina solve baada ya mambo kwamba bwana yale matumizi ya kupanda ndege, kwa sababu tuna ndege ya alizini, basi wachezaji watakuwa wachoki, wao wanalitumia. Lakini Azam analo ni mfano bora kwamba Azam analo na matumizi yake ni kutoka nalo Chamazi kuja KMC ambao au kwenda nayo airport, ndio matumizi yake.
Na kwenda airport.
Saa nyingine linakaaga mwezi mzima alitoki kwenda kokote, kwa sababu saa nyingine mwezi kama sasa hivi hatujacheza mwezi mzima, basi lipo tu
Timu iko mkoani.
Kwa hiyo Godi Yanga, wewe unazungumzia katika huu mjadala wa Irizar, Iriza, yani ni kusema kwamba kuwa na Irizar pasipokuwa na makombe haina maana.
limeganda. Ni mjadala wa ovyo, yani haina maana. Mimi nakwambia waulize mashabiki wa Azam sasa hivi, si wana Irizar, waulize Irizar na NBC Premier League kipi bora? Yani Yanga anachukua NBC mpaka sasa mwaka wa 4, huyu anaenda wa 5, na kuwa na Irizar yani nakuwa na Irizar kipi bora?
Anatumia Tata.
Sisi tunatata, lakini ndio mabingwa wa nchi,
Wao
Mabingwa wa Tata.
tunatata. Azamu ana Irizar,
Simba.
Simba na Dragon.
Simba na Eliza, sisi tuna Tata, lakini wenye Tata ndo wamedominate soka la Tanzania.
Unataka kusema bora kusajili.
Tunawafunga Simba mara 6 mfululizo, wao wapo tu wanaagiza magari. Si hatuko kwenye mashindano ya magari. Hayo mambo mashindano ya magari yana michezo yake. Kwenye mashindano ya magari huyu atatafuta sijui Toyota au atatafuta sijui nini. Sisi kazi yetu ni kucheza mpira, tushindane kuleta quality. Yaani hicho ndo ninachoamini. Yaani engineer asije akakaa saa hizi kichwani kwake akaanza kuwaza kwamba kwa sababu wale wameleta ile Eliza na sisi tulete gari lingine kali zaidi ya sisi kazi yetu tuletewe quality. Na ndio maana nasema yule Jayrutty sawa, akitaka kuacha heshima ndani ya ile klabu yao, kwa mfano tu angeenda pale akabomoa, maana majengo yote Kariakoo kwenye ile foleni yote ya majengo ya mpaka lile jengo la Kamkumbe la Madunduka lililopo, majengo yote yameangushwa. Au nyewe mwendi mjini,
Tunaona.
Tunaona hapa.
lilobaki ni jengo lao tu ndo la zamani, haliwezi kushushwa. Walipaswa kulishusha lile jengo kwanza, wajenge pale jengo lingine. Yani klabu unaona sisi kaja kiongozi kaona jengo lile pale akaweka ofisi Salamanda, wananchi tukawa tunapata tabu kwenda Salamanda, karekebisha jengo, watu wana ofisi zao makao makuu wana enjoy. Ile legacy ya kwanza. Ya pili kaleta quality, kaleta kina Aziz Ki, kaleta kina Pacome, tunakuwa mabingwa kila wakati, tunamfunga Simba kila siku, tuna enjoy. Sasa utatufananisha sisi na kuletewa Eliza, sio Eliza. Eliza haiwezi kuwa mjadala kwangu.
Godi, tumalize kwa sekunde 30 au dakika moja. Priska tunaona amefika uwanjani.
Kishamba.
Sio Priska Kishamba, anaitwa Priska Yanga.
Ah.
Ameenda pale katika uwanja wa Yanga na kutoa ripoti kuhusiana na uwanja.
Ripota.
Ripoti hii unaizungumziaje?
Ripoti yake kwanza ni ilikuwa ripoti ya hovyo, kwa sababu kama mjadala ulishajadiliwa, tumepewa miezi 18. Yule ni mtoto wa kike kakosa subira. Kakosa subira. Lakini kwa mwandamizi yoyote mkishakubaliana, makubaliano ni kwamba miezi 18 mpaka 24. Sisi tunasubiri 18 mpaka 24 tuone nini kimefanyika. Si umenielewa? Usiwe kama mtu wa Simba ambaye aliahidiwa kadi ya wanachama.
Mwezi wa 4 tarehe 24 kadi zitaanza kutoka. Huu mwezi wa sita kadi hazijatoka. Pale unaweza ukamhukumu mtu kwamba bwana, tulikubaliana mpaka tarehe fulani, lakini tarehe haijafika, mwezi haujafika, wewe unatogea ripoti ya miezi 2, unasema umekuta pale takataka. Yani yule ni kama ameteleza kati ya watu, ameteleza, yani ameteleza.